Ikiwa ni mwezi mmoja tangu kutekwa na kuachiwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji, jeshi la polisi limeendelea na uchunguzi ambapo wameweka bayana nyumba ambayo ilitumika kama maficho ya mfanyabiashara huyo pamoja na dereva mmoja anayeshikiliwa kwa kudaiwa aliwatafutia nyumba ya kupanga watekaji hao pamoja na kuwapeleka stendi ya Ubungo wakati walipoondoka nchini. Hayo yameelezwa na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam jijini Dar es Salaam katika eneo la Mbezi ambapo nyumba hiyo ipo, na ameendelea kusisitiza kuwa bado uchunguzi unaendelea hadi utakapowatia nguvuni watekaji hao, ambapo mpaka sasa watu 13 bado wanashikiliwa na polisi kati ya 40 waliokuwa wakihojiwa kufuatia tukio hilo, huku wengine wakiachiwa kwa dhamana. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Katika eneo la Mbezi Beach, mtaa wa Mwansaso, ambapo inasemekana kwamba hii ndiyo nyumba ambayo alifichwa mfanyabiashara Mohammed Dewji maarufu kama Mo, ambapo leo kamanda kanda maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa ameweza kufika hapa na waandishi wa habari kuelezea kwa takriban mwezi mmoja sasa ambao walikuwa wanaendelea na uchunguzi kuweza kupatikana kwa wahusika ambao walitekeleza tukio hili.
Tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo Dewji maarufu kwa jina la Mo. Nyumba ni hii kama mnavyoiona. Hii nyumba ni ya marehemu Mwasasu ambayo sasa inamilikiwa na binti zake, na nyumba hii walitokea watu kuja kufanya upangaji, lakini walipitia kwa muhusika huyu ambaye tunaye hapa. Huyu anaitwa Twaribu Musa, yeye ni mwenyeji wa Tanga. Yeye ndiye aliwakaribisha wafanyabiashara hao. Walijitambulisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini wakiwa ni wa South Africa, wakahifadhiwa hapa kwa malipo ya shilingi dola 1500 kwa mwezi. Muhusika wa nyumba alikuwa anapata 1300 kwa mwezi, lakini cha juu dola 200 alikuwa anapokea Bwana Twaribu ambaye yeye ndiye aliwaleta wahusika hao.
Lakini pia kamanda Mambosasa akaweka bayana idadi ya watu waliokamatwa na kuhojiwa.
Ni 40, kila mmoja kwa namna alivyoshiriki. Walihojiwa wale ambao tulifikiria kwamba majibu walioyatoa kutokana na kuhojiwa yaliwafanya wakaonekana ni watu wa kutoa information, tuliendelea kuwaruhusu kwa maana ya kuwapa dhamana. Lakini wale ambao tunakuta pamoja na kuhojiwa anakuwa nafahamu ni mshiriki wa kosa, basi hao wanaendelea kuchukua nafasi zao hizo kama washtakiwa. Hakuna atakayebaki. Tunaendelea kuhakikisha kwamba wote walioshiriki watatiwa mbaroni, watahojiwa kama wanavyoendelea kuhojiwa, na mwisho watapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo zinawakabili.
Kijana anayeshikiliwa kwa kutumia usafiri wake wa taksi bubu akaeleza alivyohudumia watekaji hao hapa nchini.
Mimi ni dereva wa taxi na paki White Sands Hotel, na siku iliyokutana nao ni siku ambayo niliitwa ndani, kuna wageni wanataka taxi, nikaingiza gari ndani, nikachukua hao jamaa, ndio nikaanza kufahamiana nao.
Na mlifahamianaje nao?
Baadaye wakanitambulisha kwamba wanataka kufanya biashara na kadhalika, na wanatafuta nyumba, kwa nikatafuta madalali, tukashirikiana kuipata nyumba hii hapa nyuma. That's it. Kuna
Uliwauliza wanatokea wapi?
wametoka South Africa, ni wa South Africa.
Majina yao unakumbuka?
Majina yao ni Pila na Eddie.
Mfanyabiashara Mohammed Dewji maarufu kama Mo alitekwa Oktoba 11. Baada ya siku 10 alipatikana akiwa ametelekezwa na gari katika eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa ni mwezi mmoja kamili tangu kutokea kwa tukio hilo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.